Waasi wa M23 wameuteka mji wa Nyabibwe, eneo lililopo katika Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, tukio hilo limevunja makubaliano ya usitishaji wa mapigano ambayo waasi hao walitangaza mapema wiki hii. M23 ilitangaza kusitisha mapigano siku ya Jumatatu, lakini hatua hiyo ya kuteka mji wa Nyabibwe iliyo kwenye mwambao wa Ziwa Kivu inawakaribisha zaidi kuingia mji mkuu wa jimbo hilo la Bukavu, ambao mpaka sasa zimebaki kilomita 40 tu kusini mwa mji huo kufika Bukavu. Viongozi wa eneo hilo, mwakilishi wa mashirika ya kiraia, waasi na chanzo kutoka usalama wa taifa wamethibitishia Reuters kuwa Nyabibwe ipo mikononi mwa waasi mpaka sasa. Kumekuwa na mapigano na mji uliangukia mikononi mwa waasi. Wapo katikati mwa mji kwa sasa, alisema mmoja wa viongozi wa mashirika ya kiraia ambaye hakutaka kutajwa jina. Eneo hili lina migodi ya dhahabu, kotan na metali nyingine adimu, hivyo kuwa kitovu cha biashara kati ya Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini ambao waasi waliuteka wiki iliyopita, na Bukavu. Waziri wa mawasiliano wa Kongo Patrick Muyaya ameliambia Reuters kuwa waasi wamevunja usitishaji wa mapigano na sasa wanapambana na jeshi la serikali karibu na Nyabibwe. Kwa upande wake, Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa waasi wa Congo River Alliance unaojumuisha M23, alithibitisha kwamba wapiganaji wake wameshaingia tayari Nyabibwe. Jumanne, mahakama ya kijeshi ya Kongo ilitoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa Corneille Nangaa ikimtuhumu kwa uhaini na uhalifu wa kivita. Kutekwa kwa mji wa Goma na sasa Nyabibwe kumesababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao huku kukiwa na hofu ya kuzuka kwa vita ya kikanda. Serikali ya Kongo inaituhumu Rwanda kwa kuitumia M23 kupora madini yake. Hata hivyo, Rwanda imekana madai hayo ikisema kuwa inajilinda na pia inalinda kabila la Watusi.